Ndugu, tunaendelea kujifunza neno la Mungu kupitia kipindi chetu cha kujifunza maneno ya Mungu katika utauwa na katika uweledi, kwa sababu Mungu wetu ametuleta duniani ili tumtumikie kwa moyo wa uthabiti, kwa sababu sisi wanadamu tumekuja duniani ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu alituweka duniani, kwa sababu alituleta duniani ili tumwabudu katika roho na kweli. Mwanadamu alikuja duniani kwa neno moja tu, ili kumwabudu Mungu. Nasi katika ukamilifu na katika utauwa tunaendelea kujifunza maneno ya Mungu huku tukinyenyekea kwa mkono wa Mungu, tukiyasoma maneno ya Mungu katika vitabu vitakatifu cha Biblia, huku tukiyaishi kwa utukufu wako, kwa sababu aliamriwa watumishi wetu waliotutangulia, baba zetu wa imani, alisema kamwe torati ya Musa isihame kinywani mwako, aliambiwa Yoshua mtumishi wa Mungu. Kwa sababu nasi sasa hivi tunasema neno la Biblia lisihame kinywani mwetu. Kwa hiyo nasi kwa ukuu na kwa uweza wake tunasoma katika kitabu cha Malaki, ule Malaki 3 na ule mstari wa kwanza inasema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana atamtafuta, atajilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano anayemfurahia, angalieni na kuja, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo hapo unakuta Mungu anakwambia atamtuma mjumbe wake katika watu wake, kwa sababu siku zote Mungu huaga ana mfumo wa kuwatuma watumishi wa Mungu waje katika mfumo wako wa maisha yako ili wakuongoze katika maneno ya utauwa wa Mungu, kwa sababu siku zote huwezi ukasema wewe ni mcha Mungu kama huna mfumo wa kumwabudu Mungu, kwa sababu mfumo wa Mungu kama Mungu aliuweka tangu Baba Ibrahimu, akauweka tangu Musa. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka ile 40, pale Musa ndipo alipowekwa msingi wa mwanadamu kumwabudu Mungu, wakajenga madhabahu, wakajenga kila mfumo wa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo Mungu akaweka kanuni na sheria za kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wewe ukishakuwa mcha Mungu lazima uwe na mfumo wa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo hapa Mungu anasema katika kitabu cha Malaki, anasema nitamtuma mjumbe wangu aje awafundishe maneno ya Mungu. Kwa hiyo sasa hivi tunatafakari mjumbe wa Mungu ndani ya maisha yako ni nani? Kwa hiyo lazima ujiulize maswali. Mjumbe wa Mungu ndani ya maisha yako ni kiongozi wako wa kiroho, au ni kiongozi wako wa dini, au ni kiongozi wako, aidha tunasema ni askofu, aidha tunasema ni mchungaji, au tunasema ni mwinjilisti ndani ya maisha yako. Kwa hiyo unajenga, au ni padri au ni shehe. Kwa hiyo pale kuna mfumo fulani wa maisha, lazima kuna mtu lazima kuongoze. Kwa hiyo ndani ya kukuongoza ndani ya neno la Mungu lazima kuna mambo fulani ambayo kiongozi wako katika imani atakuamuru uyafanye, kwa sababu Mungu huwaga na sheria na utaratibu na mfumo wa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ile mifumo ambayo anakuongoza yule kiongozi wako wa dini lazima uyaishi hayo, kwa sababu hayo ndio mfumo wa kumjua Mungu. Sasa hapo ndio inatakiwa ujue mfumo wa kumuishi Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, kwa sababu Mungu huwezi ukasema unamtafuta au unamtafuta Mungu usiyemjua. Naye Mungu anasema unataka utembee njia nami kama wewe sio rafiki. Huwezi ukawa na rafiki kama usiyemjua. Na Mungu ni vile vile. Hawezi Mungu akawekeza baraka kwako kama wewe hakujui. Lazima umjue, umsome Biblia, umjue kwamba huyu Mungu naye mtafuta ni Mungu wa namna gani, matendo yake huwa anatenda kwa namna gani. Utauwa wa Mungu unauona pale jinsi Mungu unavyokuanza kumcha Mungu, unaanza kumjua Mungu, ndio unajua kwamba sasa yule kiongozi ambaye anakuongoza katika maneno ya kumjua Mungu ndio lazima umsikilize. Anakwambia nyenyekeeni wale wanaowaongoza, watiini wale viongozi wenu, ndipo nitakapoachilia neema na baraka kwenu. Kwa hiyo siku zote katika ucha Mungu, katika baraka, katika ushindi, lazima uwe yule kiongozi anayekuongoza, lazima umtii, kwa sababu yule ni Mungu. Kwa sababu siku zote huwezi ukamjua Mungu kama hakuna mtu kiongozi ambaye anakuongoza. Mungu kamtuma kwako akuongoze. Kwa hiyo lazima Mungu kwako ajitokeze kutokana na mtu amekutuma kwako akuongoze, kwamba Mungu huyo unayemwabudu au Mungu unayetaka kumjua huyo ni Mungu wa namna gani. Kwa hiyo yule Mungu ndo yule kiongozi wako, Mchungaji ndio atakakuelekeza habari za Mungu, jinsi ya kumwabudu Mungu, kwa sababu siku zote mtu yoyote yule au mwanadamu yoyote lazima uwe na mfumo wa kumwabudu Mungu. Aidha kama umwabudu Mungu, lakini kuna kitu ambacho unakiishi, unakitegemea katika maisha yako. Lakini wewe ukishajenga mfumo wa kumwabudu huyu Mungu naye muhubiri, Mungu wa mbingu na nchi, aliyekuwako tangu atakuwa msingi ulimwengu. Kwa hiyo lazima uanze kuisoma Biblia takatifu, kitabu cha Mungu kitakatifu kitukufu, lazima ukisome. Maarifa yote Mungu kayawekeza katika kitabu chake kitakatifu cha Biblia. Kwa hiyo Biblia ndiyo Mungu, Biblia ndio sauti ya Mungu duniani. Uwezo ukasema unamjua Mungu kama hautaisoma Biblia au utaiishi Biblia. Kwa hiyo lazima maisha yako yote yawe ni maisha ya utauwa yanayomuishi Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo hapa sasa ukianza anavyokuambia kwamba nitamtuma mjumbe wangu akufundishe yale yakupasayo akufundisha. Ndio maana unakuta hapa Malaki ukisoma katika ile sura 3 ukienda katika ule mstari wa 10 anasoma pale mambo Mungu anayetaka uyatende katika maisha ya utauwa ya kumuishi Mungu. Ndipo ukisoma katika Malaki 3:10 unakutana Mungu anakwambia leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Unaona? Sasa Mungu anabainisha, anakwambia leteni zaka nyumbani mwake kiwemo chakula. Chakula cha Mungu katika maisha ya mtumishi wa Mungu, unapotoa zaka ndio chakula cha Mungu nyumbani mwake. Zaka ndio chakula cha Mungu. Anakwambia leteni zaka kamili nyumbani mwangu, mnijaribuni muone kama sitafungua milango na madirisha mbinguni. Hapa sasa ndo kuna kitendawili kikubwa, watumishi wa Mungu. Hapa ndo watu wanadondoka katika mambo ya kumtafuta Mungu, kwa sababu siku zote Mungu anaweza akakubariki, lakini upeleki ile zaka kamili katika nyumba ya Mungu, unakuwa mwivi wa zaka. Kwa hiyo utashangaa zile baraka zinapotea pasipo kujua. Kwa hiyo unashangaa, unaweza kulaumu mtu, ukamlaumu mchungaji, ukamlaumu nani, ukamlaumu askofu, ukamlaumu nani, lakini kumbe tatizo ni wewe. Siku zote lazima uyasome maneno ya Mungu, anabainisha nini katika Biblia. Hapa Biblia inasema leteni zaka kamili nyumbani mwangu, kiwemo chakula nyumbani mwangu, ndipo mkono wa Bwana utakuwa ndani ya maisha yako, nawe ndipo Mungu atajitukuza kupitia wewe, kupitia neema na utauwa mbalimbali ambayo Mungu atajivesti kwako kupitia neema yako ya ajabu. Kwa hiyo siku zote maisha yako yawe ni maisha ya utauwa, maisha ya uchamungu, maisha ya unyenyekevu, maisha ya utii. Na siku zote katika hizi kazi zote tunavyosema leteni zaka kamili ghalani, uwe na kazi ya kufanya. Siku zote Mungu aweza akasema tabariki kazi za mikono. Aweza ukasema ukamwomba Mungu ukawa umelala nyumbani ukasema Mungu atakubariki. Hizo baraka utakuwa tunazisikia tu ndugu yangu. Kwa hiyo lazima uwe na mfumo fulani ambao unautenda katika maisha yako. Uwe ni mtu ambao unafanya kazi fulani. Usiseme kazi hamna, kazi ziko nyingi za kuzifanya, ila sisi wenyewe tunakuwa tunachagua kazi. Lakini siku zote katika maisha yako ukimtegemea Mungu katika nyanja zako zote, Mungu atakubariki. Na siku zote mtaji wa kwanza wa mtu yote au binadamu yote ni fikra. Siku zote ukishakuwa na fikra kwamba mimi nina Mungu, kila kitu kwa Mungu inawezekana. Kwa hiyo fikra zako na ule ufahamu wako, anza hapo kufikiri kwamba mimi nitende nini ili niweze kubarikiwa katika maisha yangu. Kwa sababu siku zote katika maisha lazima uwe na akili ambayo inafikiri, uwe na fikra za maisha. Kwa hiyo fikra hizi, akili ambayo ametupa Mungu, lazima uwe na fikra, uifikirishe akili yako, utafakari akili yako kwamba kwa nini Mungu amenipa akili. Mtaji wa kwanza wa mtu yoyote ni ile akili aliyokupa. Unapambanua mambo katika ulimwengu huu wa kawaida, kwa sababu usiseme kazi hamna, kazi zipo. Kazi inaanza pale ambapo utakapoanza kuwajibika wewe, kujifikirisha wewe, ndio hapa Mungu ataanza kufanya kazi na wewe. Na siku zote kazi, nawaambia vijana au mtu yoyote ambao una fikra za kuanza kumcha Mungu, nataka kubarikiwa. Ukisoma baba zetu wa imani, Yakobo, ukimsoma maisha yake Yakobo Alikuwa ndani ya maisha yake pale aliponyang'anya ule uzaliwa wa kaka yake Esau, alivyokimbia kwenda kwa mjomba wake Labani, unakutana pale sasa na Yakobo alivyoanza kubarikiwa, kwamba alithubutu, kwamba yeye alivyofika kwa mjomba wake alithubutu kwamba yeye alianza kuwa mchunga wanyama wa mjomba wake, lakini ndani ya mchunga wanyama wake alikuwa na kuna mshahara ambao pale alipewa mshahara. Kwa hiyo unaona Yakobo alianza kutenda kazi, alifanya miaka 7, akaenda miaka 7 14, akaenda miaka 7 miaka 21. Ndio nashangaa Yakobo alibadilishiwa mishahara kwa mjomba wake pale, alibadilishiwa mishahara, lakini Yakobo aling'ang'ana mpaka kubarikiwa. Lakini pale unashangaa baada ya miaka kufika ile miaka yake, unashangaa kuna muda mjomba wake alianza kuleta kipingamizi kwa Yakobo kwa sababu aliona neema ambayo ilikuwa kwa Yakobo, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Yakobo, alijua kwamba huyu Yakobo akaamua akasema, Bwana wewe mshahara wako Yakobo utakuwa kondoo wa maraka maraka. Na ukiangalia wale kondoo wa maraka maraka wanazaliwa mara moja mara moja sana, lakini ukiangalia kwa sababu Yakobo aliamini kwamba Mungu muumba mbingu na nchi, alitafakari tangu babu yake Ibrahim, akaja kwa Isaka, akaja yeye Yakobo, akasema kwa kweli mimi na Mungu anayeishi ni Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa hiyo akachukua fimbo akainenea maneno, akaipaka maraka maraka, akaipeleka katika wale kondoo, akaipitisha katika kondoo wale, akasema nyi kondoo nyi mtazaa kondoo wenye maraka maraka kama mimi ninavyo. Kwa hiyo ile miti akaiweka katika pale anaponyweshea kondoo. Kwa hiyo kondoo alipokuwa anaangalia ile fimbo, wakageuka wale kondoo sasa, wakaanza kuzaa na wale mbuzi wakaanza kuzaa wale kondoo wenye maraka maraka. Kwa unashangaa baada ya miaka 2 3 4 wale kondoo wakageuka wote kwa maraka maraka. Kwa hiyo yule mjombake Labani sasa akaanza kuweka chuki kwa Yakobo, kwa sababu Yakobo tayari alishakuwa ni mtu aliyebarikiwa, mtu mwenye moyo wa Mungu, ana nguvu ya ajabu, ana baraka, ameuteka ule ufalme kwa mjomba wake pale. Kwa hiyo Labani akaanza akasema, hapa nitoroke nirudi katika nchi ya baba zangu. Lakini unaona alivyotoka, unaona akaenda karibu safari ya siku 3, alivyofika sehemu Labani akaamua kumfata, lakini unashangaa Mungu akamtokea Labani akasema, usiwe na shari wala usimtamkie Yakobo neno la shari wala heri, kwa sababu mimi ni mwanangu mpendwa Yakobo. Kwa hiyo unashangaa kwamba kweli Yakobo alikuwa na Mungu wa mbingu na nchi, kwa sababu zile baraka alizipata ndani ya kufanya kazi. Alifanya kazi usiku na mchana. Yakobo alikuwa mtu shupavu. Yakobo alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Yakobo aliamini katika kufanya kazi. Yakobo aliamini kwamba Mungu yuko pamoja na yeye. Aliamini kwamba yeye ni tajiri. Aliamini katika kuvesti nguvu zake katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo unashangaa Yakobo akarudi na fahari ya ajabu katika nchi ya baba zake, akimpendeza Mungu na wanadamu, kwamba Yakobo mpaka anakufa alikuwa ni mtu aliyeshiba siku, aliyeshiba utajiri mwingi. Kwa hiyo unashangaa baba zetu hawa walivyo, jinsi walivyokuwa wanamwabudu Mungu katika moyo wao na katika utawa wao. Kwa hiyo na mimi katika hizi safari yetu ya utumishi wa Mungu na kushauri uwe ni mtu ambao unamcha Mungu, ni mtu mtoa sadaka. Kwa hiyo hapo nashangaa Mungu anabainisha hapa kwamba lete zaka kamili ghalani. Kwa hiyo wewe mcha Mungu ulete sadaka kamili ghalani, uone nitakapo nijaribuni, uone kama sitafungua milango na madirisha mbinguni yalifungwa. Kwa hiyo siku zote katika maisha yetu milango inakuwa inafungwa kwa sababu tunakuwa tunamwibia Mungu zaka, tunamwibia Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anafunga ile milango, anafunga zile baraka zetu kwa sababu sisi tunakuwa tunamwibia Mungu. Lakini siku zote ukishajua kwamba tatizo ni hili, rudi kwa Mungu, tubu kwa Mungu, muombe Mungu msamaha, rudi, urudi, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu uliye hodari, naye Mungu atakukweza kwa wakati wake, na nuru ya Bwana itadhihirika ndani ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu ataanza kutembea na wewe kwa mkono wake, ataanza kukulea, ataanza kukupa neema, atakuonyesha siri za kwamba Bwana mi Mungu ni Mungu unastahili kuabudiwa, ni Mungu unastahili kutukuzwa. Lakini mwanangu, naomba yaishi haya kuanzia leo, uwe mtoa zaka, uwe mtoa sadaka kamili ghalani mwangu, ndipo na mimi nitakapofungua milango na madirisha mbinguni, kwa sababu ni mimi ni Mungu, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa ushindi, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye utisho. Ni Mungu ataweka utisho mbele yako, Anakuambia mataifa na makabila watasujudu kwamba ni Mungu akiwa ndani yako, hakuna kitakachoinuka mbele yako. Kwa maana Mungu akishakuwa ndani yako, unakuwa ni ngome, unakuwa ni uzima, unakuwa ni ushindi, unakuwa ni baraka, unakuwa ni ushindi, unakuwa ni utauwa ndani yako, unakuwa ni umiliki katika ulimwengu wa roho, unakuwa ni umiliki katika ulimwengu wa kawaida. Kwa hiyo mataifa na makabila wataiona ile nuru yako ikitamalaki ndani ya maisha yako. Ndipo ukisoma katika Isaya 60 anakuambia inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekuzukia. Kwa hiyo mataifa na makabila wataiona nuru yako imekuzukia, mwangaza wa maisha yako utang'aa mbele za Mungu na mbele za wanadamu, watakutukuza. Watasema kweli Mungu wa mbingu na nchi anaishi na wewe, mtukufu wa Ibrahimu yuko na wewe. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako muamini Mungu, mkiri Mungu, mwabudu Mungu katika moyo na kweli. Usimtaje Mungu katika ulimwengu wa kawaida. Mungu ni jambo la kutisha. Mungu mambo yake ni ya mkakati. Siku zote kwa Mungu uwe na mkakati, yaani muendee kwa Mungu uwe na hoja za mkakati. Uwe ni mtu mcha Mungu ambao una hoja kwa mkakati. Mungu hapendi kutembea na watu ambao mabarazuli fulani, watu ambao hawaziishi sheria za Mungu. Mungu anataka kuwatengeneza watu ambao ni watu wachaua, watu wataua, watu wenye hofu ya Mungu, watu wenye hekima, watu wenye busara mbele ya wanadamu na mbele ya Mungu, watu wanaomnyenyekea Mungu kwa utauwa wake, wanaolihofu jina la Mungu. Wakati linapotajwa jina la Mungu uwe na hofu ndani yako. Ukitaja jina la Mungu uwe kwamba Mungu unayemwabudu ni Mungu muumba mbingu na nchi. Lazima ukiri ukuu wake, ukihofu na kutetemeka ndani ya moyo wako, ukisema Mungu huyu muumba mbingu na nchi ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa ishara na maajabu, ni Mungu aliyevusha wana wa Israeli katika mto Yordani kwa mkono wa nguvu wa Musa, aliyegawanya maji ya bahari ya Shamu kwa matendo ya ajabu. Hata leo matendo yake yanaishi hata leo. Ni Mungu aliyebadilisha vizazi na vizazi, lakini mkono wake unaishi hata leo. Ni Mungu yule yule aliwapiga wana wa Israeli mapigo 10, akamuua mzaliwa wa kwanza wana wa Misri. Mpaka leo dunia na mataifa wanaogopya kwa matendo yake makuu ya ajabu. Ni Mungu mpasua bahari ya Shamu, ni Mungu wa ajabu. Yeye ni Mungu, ni moto ulao. Yeye ni shujaa mwenye mamlaka. Mungu anaweza akasema neno, anatembea, anaondoka. Mungu ni wa mkakati. Mungu anaweza akasema na wewe, usitazamie tena atakuja wewe. Mungu akishasema anaondoka. Alimwambia Nuhu, jenga safina, kisha akaondoka akakaa miaka 90. Akasema naye tena baada ya miaka 90 Mungu anamwambia Nuhu, jenga safina. Kwa hiyo unashangaa utendaji wa Mungu jinsi ulivyokuwa mkuu wa ajabu. Mungu ni wa ajabu, akishaongea anaondoka. Miaka 90 amenyamaza kimya. Kwa hiyo hapa baada ya miaka 90 hapa katikati nataka umuishi Mungu sasa. Anatakiwa utembee katika maarifa yale aliyokuongoza yeye kama yeye. Kwa hiyo usitegemee kwamba Mungu akishasema na wewe kila siku atakuwa anasema na wewe. Mungu hawezi kusema na wewe kila siku. Mungu akishasema na wewe anaondoka. Anatakiwa kinachoendelea pale ni mkakati. Pale mkakati nataka umuishi Mungu sasa, yale aliyoongea na wewe unatakiwa ujifunze katika ule utauwa wake. Umtazame Mungu katika mambo yake, utendaji kazi wake, mifumo yake ya utendaji wa kazi wake. Lazima uyaishi yale anayekuambia uyaishi. Kwa hiyo utashangaa Mungu atakuinua katikati ya mataifa, atakuinua katikati ya makabila, atakuinua katikati ya lugha, jamaa na mataifa, katikati ya familia yako Mungu atajitukuza. Watasema kweli Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo unamuishi kweli, itakuwa nuru. Basi jina la Bwana litatukuzwa ndani ya maisha yako. Basi watu wote watajivunia, watasema kweli Mungu muumba mbingu na nchi yuko na wewe, mtukufu wa Ibrahimu. Nasi Baba tunakiri utukufu wako, tunakiri Mungu mtakatifu wa Israeli. Nasema Bwana unatupenda, tunalihimidi jina lako, tunaitukuza jina lako, tunalipenda jina lako Baba wa uzima, Yesu rafiki mwema, kiongozi mwema. Tunaomba asante Bwana kwa neema yako ya utukufu, tukikiri neema yako na upendo wako, kama ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayetosha, ni Mungu ni Ebeneza, wewe ni Bwana wa vita, Mungu usiyeshindwa. Baba asante kwa neema yako ajabu. Baba tunakushukuru kwa maana ni mwaminifu. Wewe ni Mungu unayetubariki, ni Mungu unayetushika mkono kwa mkono kwa nguvu. Wewe ni shujaa mwenye mamlaka, uko peke yako, Simba kabila wa Yuda. Baba nasi tunakiri ukuu wako tukisema neema yako mtakatifu wa Israeli inatutosha, Mungu wa milele. Asante kwa maana ni mwaminifu, asante kwa maana ni Simba kabila wa Yuda. Katikati ya umilele wewe ni Mungu, katikati ya chemichemi za uzima wewe ni shujaa mwenye mamlaka, uko peke yako mtakatifu wa Israeli. Ni katika jina la Yesu Baba, asante kwa fahari yako. Baba, asante kwa ukuu wako. Baba, asante kwa uweza wako. Asante kwa neema yako ajabu. Ni katika jina la Yesu nimeomba kwa imani, na kila mwenye pumzi atasema amen.